Si tuna uwezo wa kuhubiri Biblia tu mpaka Yesu anarudi bila kugusa Qur'an, na watu wakabatizwa mamilioni wakaenda mbinguni. Hakuna padri anahubiri altareni kashika Qur'an, hakuna. Hakuna askofu anahubiri kwa kushika Qur'an, hakuna. Lakini shehe, Uislamu hausimami bila Biblia, bila Torati, Zaburi na Injili. Lakini Ukristo unasimama bila Qur'an. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna sehemu hata moja ametajwa Muhammadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Abu Bakar As-Sadiq, Saidina Ali, hakuna sehemu ametajwa. Lakini kuanzia surati Fatiha, sura ya kwanza kwenye Qur'ani, mpaka surati Nas, sura ya 114 kwenye Qur'ani, Wakristo ndani ya Qur'ani tumetajwa mara 62. Mungu ni mwema, namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Karibu Haradali Media, karibu Haradali TV, kipindi hewani, ukweli utakuweka huru. Haradali TV, imani ndogo inatosha. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi chimemena magodo ya mahele nitegeme Mungu, mwana wa Parochi Kanyenda Palilambi Ndimbo. Karibu kama ilivyo ada, Haradali TV. Kipindi chetu hiki cha Ukweli Utakuweka Huru ni kipindi ambacho kinaangazia hoja na majibu mbalimbali. Tumeamua sisi kujibu kila hoja, kila swali litakaloulizwa na mtu wa dini yoyote kuhusu imani yetu. Leo tumsikilize Shehe Ustazi Sule. Sule anasema Waarabu na Wayahudi ni ndugu. Tena anasema Ismaili ndiye aliyewazaa Waarabu. Maneno haya je, ni kweli au si kweli? Kwanza kidogo msikilize Ustazi Sule.
Na Mayahudi na Waarabu ni ndugu. Mayahudi na Waarabu ni ndugu. Na Mayahudi na Waarabu ni ndugu. Mayahudi na Waarabu ni ndugu. Mayahudi watoto wa Ishaka, mtoto wa Nabii Ibrahimu mdogo aliyezaliwa kwa mke mkubwa anayeitwa Sara. Waarabu ni kizazi chotara kinachotokana na Ismail, mtoto mkubwa wa Nabii Ibrahim.
Katika hoja zake Sule, Ustazi Sule anasema Waarabu na Wayahudi ni ndugu. Hoja ya pili, Ibrahimu alikuwa na wake wawili, mke mkubwa akiitwa Sara, mke mdogo akiitwa Hajiri. Kwa hiyo Waarabu wametoka kwa mke mdogo. Hiyo ndio imani ya Waislamu wengi na ndio imani ya Ustazi Sule. Leo nataka Biblia iwe wazi, dunia ielewe. Leo natoa faida, nataka kutoa elimu juu ya jambo hili. Swala la Waarabu kuwa ndugu na Wayahudi si hoja, ila tutaangalia vitabu vinasema nini. Kila mtu anafahamu ya kwamba mara baada ya gharika ya Nuhu, dunia nzima wanadamu wote walikufa, wakabaki wanadamu 8 tu: Nuhu na mke wake, watoto wao watatu wa kiume, Ham, Shem na Yafeti. Wale wanaye wa kiume Walikuwa na wake zao. Kwa ukihesabu Nuhu na mkewe, Ham na mkewe, Shem na mkewe, Yafet na mkewe, unapata watu nane. Watu nane hawa ndio waliozaa dunia nzima ya wakati huo. Kwa wazungu, Waarabu, wa China, wote walitokana na hawa watoto na hawa watu watatu wa Nuhu. Kwa hiyo kabla hajazaliwa Ibrahimu, Waarabu wapo, Wachina wapo, Wazungu wapo, mataifa yote wapo. Labda kama kuna Ibrahimu mwingine aliyetajwa na Qur'an, lakini Ibrahimu wa katika Biblia mwanaye wa kwanza Ismaili, Ismaili hajawazaa Waarabu, kwa kuwa kwanza babake Ibrahimu alikuwa ni Mwebrania, ni katika kizazi kile kile cha Nuhu. Sasa kama kuna msomi duniani anaweza akaprove kwa mujibu wa Biblia kwamba Nuhu alikuwa Mwarabu, ajitokeze. Nuhu hajulikani alikuwa na utaifa gani. Biblia inasema katika 29:29 Kumbukumbu la Torati, kuna mambo Mungu ametufunulia na kuna mambo Mungu hakutufunulia. Kuna mambo Mungu ametaka tuyajue na kuna mengine hakutaka tuyajue, na haulizwi kwa nini hakutaka tuyajue. Qur'ani katika Surat Ankabut sura ya 29 aya 27, Surat Ankabut sura ya 29 aya 27, kuna maneno yanasema pale, na tulimpa kumzaa Nabii Isahaka na kumjukuu Nabii Yakobo, na tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu. Hata Qur'ani inasema Ibrahimu alimzaa Isaka akamjukuu Yakobo, kupitia kwa Yakobo akaweka unabii na kupata kitabu. Hakuna nabii aliyotoka uzao wa Ismaili. Manabii wote wametoka kwa Ibrahim kwenda kwa Isaka kwenda kwa Yakobo na kuendelea. Kwa Ismaili hakuna nabii aliyetoka, wala Ismaili hajawazaa Waarabu. Waarabu walikuwepo kabla Ismaili hajazaliwa. Waarabu walikuwepo. Labda kama kuna Ismaili mwingine, Ibrahimu mwingine, Isaka mwingine. Lakini kama ni Ibrahimu aliyetajwa na Biblia, ambaye maandiko yako wazi hapa kama tunavyosoma, Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119 akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abraham, Nahori na Harani. Ukifuatilia kizazi hiki unakuta kwamba katika familia ya Nuhu kuna mtu anaitwa Eberi. Eberi akaishi miaka 34 akamzaa Perugi. Eberi akaishi baada ya kumzaa Perugi miaka 430 akazaa wana waume na wake. Perugi akaishi katika miaka 30 akamzaa Reu. Perugi akaishi baada ya kumzaa Reu miaka 209 akazaa wana waume na wake. Unakwenda mpaka anazaliwa Ibrahimu. Hao wote hawakuwa Waarabu. Sasa nini kimetokea? Je, ni kweli Ismaili katoka kwa mke wa pili wa Abraham? Hakuna popote katika Biblia Mungu anamtambua Hajiri kama mke wa Ibrahimu, wala Ibrahimu mwenyewe hakuna sehemu katika Biblia anamtambua Hajiri kama mke wake. Hebu tumuulize Mungu. Mungu.
Unamtambua Hajiri kama nani kwa Ibrahimu? Tunamuuliza Mungu. Mwanzo 16:7. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia, Hajiri, we mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Hajiri mwenyewe anamwita Sarai au Sara bibi yake, hamwiti mke mwenzie. Malaika ametumwa na Mungu anamtambua Hajiri kama mjakazi, mfanyakazi wa Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, naye jina lake utamwita Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. Ismaili ametabiriwa atakuwa kama punda mwitu mbele ya ndugu zake. Ndugu zake gani hao? Uzao wa Isaka. Hata Yesu alimpanda punda wakati anaelekea Yerusalemu kwenye mateso. Biblia ishatabiri tangu mwanzo sana, mapema. Kwa hiyo hakuna mwingiliano, hakuna mahusiano. Ibrahimu wa katika Biblia mwanaye Ismaili alimpata kwa mjakazi wake. Sarai ndiye aliyemchukua Hajiri kumpa Ibrahimu awe mkewe Sarai. Na tunaulizana leo mila na desturi za kwetu, mke unapewa na nani? Mke unapewa na wazazi wako, mke unapewa na familia. Sarai alimchukua mfanyakazi wake kumkabidhi Ibrahimu awe mkewe, lakini hakuna andiko Ibrahimu anamtambua Sarai kama mke wake, na wala Mungu hakumtambua Sarai kama mke wa Ibrahimu, bali mjakazi wa Sarai. Biblia iko bayana kabisa. Kwa habari ya Wayahudi kuwa na undugu na Waarabu, inawezekana Waarabu Waislamu wana undugu na Wayahudi Waislamu, lakini kama Waarabu kwa maana ya Waarabu Waislamu na Wayahudi kwa ujumla, Qur'an katika sura ya 5 aya 51 Surati Maida inasema Mayahudi ni maadui wa Waislamu. Mayahudi ni waadui wa Waislamu. Kama Wayahudi wana uadui na Waislamu, na Uislamu umeanzia kwa Muhammad Mwarabu na Waarabu wenzie, undugu wao unakuwa katika engo ipi? Maana Qur'ani imetangaza uadui kati ya Wayahudi na Waislamu. Tena Mwenyezi Mungu wa Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wazi katika 5:82 Surati Maida, sura ya meza, anasema Wakristo ndo wana urafiki na Waislamu. Utawakuta walio karibu zaidi na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Ni kweli, mimi na marafiki wengi Waislamu, hatuna tatizo, tunakaa nyumba moja, tumeoleana, tunatembeleana, tukikutana kwenye kahawa tunasalimiana, kama kuna hoja tunapeana hoja kwa upendo, kwa amani. Baada ya hapo, atakayeamua kubatizwa ruksa, atakayeamua kwenda kuwa Muislamu ni maamuzi yake. Hatuna ugomvi, hasa Tanzania, nyumba moja, chumba hiki Muislamu, chumba hiki Mkristo, chumba hiki mpagani, chumba hiki Buza, hatuna shida. Lakini Qur'ani imetangaza uadui kati ya Wayahudi na Waislamu, na Muhammad alikuwa Mwarabu. Sasa Sule, Ostadhi Sule ambaye anatamba kwa kutumia majini, labda Sule awaulize ndugu zake majini ambao anatamba nao mjini, wanamsaidia kufanikisha mambo yake. Wenda majini wanafahamu. Je, ni kweli Ibrahimu alikuwa na wake wawili? Kweli Hajiri alikuwa mke wa Ibrahimu? Kama sivyo, wewe umepata wapi? Waulize labda majini watakusaidia. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, Waarabu, Waislamu kwa ujumla, Waislamu na Mayahudi ni maadui wakubwa, maadui. Ila marafiki wa Waislamu ni sisi Wakristo. Hatuna shida na Waislamu, na Waislamu wa kweli nao hawana shida na Wakristo kama wataifata Qur'an. Lakini Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Mwanzo 25:1, kitabu cha kwanza kiitwacho Mwanzo sura 25:1. Ibrahim alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura. Baada ya Sara kufa, Ibrahim alioa mke anaitwa Ketura, akamzalia watoto 6 ambao ni Yokshan, Medan, Midian, Ishbak, Zimran na Sua. Katika uhai wa Ibrahimu hakuwahi kuishi na wake wawili kwa wakati mmoja. Aliishi na mkewe Sara, baadaye akamwingilia mjakazi wake, mjakazi akafukuzwa pale nyumbani, akabaki na mkewe Sara. Alipokufa Sara, Ibrahimu akaoa mke mwingine akamzalia watoto 6. Na Biblia inasema wazi kabisa, Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Ibrahimu akawapa zawadi. Kwa mtoto aliyerisi kila kitu kwa Ibrahimu ni Isaka. Ismaili hakulisi, alipewa zawadi. Na wale 6 nao wa Ketura nao walipewa zawadi. Ila mali za Ibrahimu aliyerisi ni Isaka. Na katika watoto wote 8 wa Ibrahimu, sasa ukichukua Ismaili, Isaka na wale 6, jumla watoto 8. Katika hao watoto 8 ni nani mtoto ambaye Ibrahim aliambiwa amtoe sadaka? Hebu tusome 22 Mwanzo. Maandiko anasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambiwa. Katika watoto wote 8 wa Ibrahimu, mtoto aliyekusudiwa kumtoa sadaka ni Isaka, sio Ismaili, sio wale wa Ketura. Wakristo tulishaacha kusoma Qur'ani, kusoma hadithi, tulishaacha. Tunafanya utume. Si tuna uwezo wa kuhubiri Biblia tu mpaka Yesu anarudi bila kugusa Qur'an, na watu wakabatizwa mamilioni wakaenda mbinguni. Mfano mzuri, tuchukue mfano tu wa kanisa Katoliki Dar es Salaam peke yake. Mpaka hivi ninavyoongea wana parokia na parokia teule zinakaribia 200 sasa. Hakuna padri anahubiri altareni kashika Qur'an, hakuna. Hakuna askofu Anahubiri kwa kushika Qur'an, hakuna. Lakini shehe, Uislamu hausimami bila Biblia, bila Torati, Zaburi na Injili. Lakini Ukristo unasimama bila Qur'an. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna sehemu hata moja ametajwa Muhammadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Abu Bakar As-Sadiq, Saidina Ali, hakuna sehemu ametajwa. Lakini kuanzia surati Fatiha, sura ya kwanza kwenye Qur'ani, mpaka surati Nas, sura ya 114 kwenye Qur'ani, Wakristo ndani ya Qur'ani tumetajwa mara 62. Nani anamchokoza mwenzie? Ila tumeamua kukaa kimya. Nina muda mrefu sijasoma Qur'an, zaidi ya miaka 10 sasa. Mimi nauza tu samaki wangu toka Ziwa Nyasa, nauza unga wa muhogo, mbelele, mbasa, mbofu, nalima mahindi huko. Lakini kuna mashehe hapa katikati mmeanza kutuchokonoa, mmeanza kutujaribu. Tukikaa kimya bila kujibu, kizazi hiki cha Wakristo wa sasa wataona hoja zenu ni sahihi, kumbe hamna hoja. Kama Sule hoja una ni majini tu yanakusumbua, unayo mengi mno, lakini huna hoja. Na kupitia Haradali TV, kama Mungu aishivyo, tutajibu kila hoja sasa itakayotolewa kuanzia leo, na mtu yoyote atakayezamilia kuharibu imani yetu, kuchafua imani yetu, tutajibu. Au mmesahau kwamba Biblia ni jibu? Walimu wote wapo, Mwalimu Kobelo yupo, Velani Mushi yupo, Mzee Sesi Simbaulanga baba yangu na mwalimu wangu yupo. Tunao kina Yohana Omari, tunao Dominic Mapima, Desmond Hassan Ali Mkamba, wote wapo. Daniel Mwankemwa, Anderson Nelson Myahudi Mazengo yupo, Meshaki yupo, Medad yupo, Abeli yupo, kikosi kazi kile chote kipo, kina Shedraki, kina Zebedayo, kina Gaspa, wote wapo, kina Abu Jahali, Abu Lahabu wapo. Ila tulikuwa tumetulia, tunahubiri Injili kwa mtazamo wa imani yetu bila kugusa Qur'an. Sasa tumekaa kimya muda mrefu, wenzetu bado mnaendelea mnatuchokola chokola. Acheni. Kama unataka mjadala na Wakristo, tuite tujadiliane. Sio unakaa peke yako unaopoka lopoka, tukikuta mdahalo hutaki, unakimbilia nchi jirani kwenda kuchukua wanafunzi waje uongee nao. Walimu tupo Dar es Salaam hapa, unatukimbia wewe na wenzako. Nimeongea haya kwa uchungu sana. Elimu ni bahari. Hatupendi kulumbana na watu wasio wa Kristo, ila mnatuchokoza mno. Nina clip zaidi ya 10 Sule, unapotosha Biblia, unapotosha Ukristo. Shafii, unapotosha Biblia. Mwaipopo yule mwingine, maana kuna wawili, kuna yule bonge na yule mwingine mdogodogo. Yule mdogodogo yule naye anapotosha sana Biblia. Wote nini? Kupitia Haradali TV, mkiendelea kupotosha Biblia, tutakula nao sako tubako, kama anavyosema watu wa mpira. Kama mnajiamini kweli mmesoma, si tupo, namba zetu mnazo. Andaa mdahalo, njoo tukae tuzungumze. Na natoa ofa, kama kuna msomi yoyote anaweza akathibitisha kwamba Ibrahimu alimzaa Ismaili, Ismaili akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, akamzaa Muhammadi, akipatikana bingwa huyo, mimi naacha Ukristo siku hiyo hiyo. Hakuna uhusiano wa Waarabu na Ibrahimu.
Wala na Ismaili. Tuache kuongopea watu. Karibu Haradali Media, karibu Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine hapa hapa katika kuendeleza majibu ya hoja mbalimbali. Na wewe kama una hoja, una swali lolote kuhusu dini yoyote, tutumie katika namba ambazo zimewekwa katika mtandao wetu hapo juu. Nakushukuru kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.